Now, meanwhile, Team Embrace is today visiting Coast Region in their efforts to push for peace agenda. The group comprising women leaders will be in Tononoka this morning to inspect the grounds where a major rally is scheduled for tomorrow. Let us listen in to what they had to say.
Ni movement ambayo imetengezwa na kina mama viongozi na kina mama wote wa Kenya ili tuweze kuhubiri amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunajua wale vinara wetu katika vile vyama vyetu ama zile coalition zetu ambao ni Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila walisema wao wamekumbatiana, yani ile kwa lugha ya Kiingereza tunasema handshake. Na wakasema sasa lazima tuunganishe Wakenya, tuweze kuhubiri amani, tuweze kuhubiri umoja na tuhubiri maendeleo. Na ndiposa sisi kama kina mama tukasema sisi kina mama ndiyo wazazi, na sisi kina mama ndiyo nyumba, na sisi kina mama most of the time ama kwa wakati mwingi ndio tunakaa na jamii kule mashinani. Tukasema hino embrace ama hino kuunga mkono ama kukumbatiana haiwezi kubakia pale juu tu katika national level. Tukasema lazima tuweze kushukisha ino injili ya amani katika mashinani mwetu. Na hapo kesho tukijaliwa itakuwa ni siku ambayo tunavumbua Embrace chapter ya Mombasa kirasmi, na pia kwa jumla ni kama tunaunganisha pwani yote. Leo tutakuwa kule Kilifi tukiwa na Mheshimiwa Gertrude Mbeyu na wale waheshimiwa wengine. Na Embrace imeunganisha wamama wote across the political parties. Kuna wamama wa kutoka Wiper, kuna wamama wa kutoka Jubilee, kuna wamama wa kutoka Ford Kenya, kuna wamama kutoka ANC, kuna hata wale ambao walisimama tu kupitia binafsi, yani ile tunasema independent candidate. Lakini sisi tunakumbatiana sote kama kina mama, kwa sababu tunajua mama ni kielelezo cha taifa, mama ni kielelezo cha jamii. Na wakati mama amesema amani, basi tunajua sisi amani itaweza kupatikana.